Alipokufa, faraahu sahibun lahu fil manami, kuna sahibu yake mkubwa usingizini kamuona maiti yule. Na alarwahu junudun mujannada, hizi roho hizi ni katika viumbe vya ajabu, majeshi ya Mwenyezi Mungu yasiyotambulikana hakika yake. Wayasalunaka ani ruhi kuli ruhi min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho Muhammad, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu tu. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa kitu kwenye ilmu isipokuwa kidogo sana. Alarwahu junudun mujannada ma taarafa minha atalaf, zenye kutambuana zinaungana, hata kama mmoja atatoka duniani watazungumza siku moja, wataonana, wapeane habari. Hata kama mmoja yuko duniani, mmoja yuko akhira, zitaungana siku moja. Wama tanakara, na zile ambazo haziko pamoja zinakataana kiitikadi, kimatendo, kila kitu, basi utaona ikhtilaf, lazima siku moja zitatengana. Hata kama utaona kuna urafiki namna gani, iko siku zitatengana, kwa sababu haziko pamoja, ndio roho zilivyo. Basi faraahu sahibun lahu fil manami, akamuona rafiki yake mpenzi usingizini. Fasalahu, naye akamuuliza kaifa haluka baada liqai llah, mwenzangu, nini hali yako huko katika ulimwengu wa barzakhi baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu, nini hali yako huko? Qala lahu tajir, tajiri mfanya biashara akamjulisha. Qala lahu tajiru almayitu, yule mfanya biashara maiti akazungumza na aliye hai akamwambia, laqad laqitu llaha, mimi nimekutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu ameghadhibika mno. Laqitu llaha wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu amekasirika. Waqala lahu, akamwambia kaifa, vipi, hebu nielezee. Ilhali wa anta sallaita, wewe umeswali, wasumta, na ukafunga, wazakaita, wahajajita, na umetoa zaka, umehiji, vipi Mwenyezi Mungu akadhibika na mtu kama wewe? Qala lahu tajiru almayitu, mfanya biashara ambaye ameshakufa anazungumza na rafiki yake, akamjibu akamwambia, inna Allaha ya fulanu, e fulani, e rafiki yangu, e mwenzangu, kwa jina lake anamwambia, inna Allaha saalani, sasa Mwenyezi Mungu ziko hapa, Mola wangu ameniuliza sualan, kaniuliza suali, lam ajid lahu jawaban, mpaka leo sijaipatia jawabu. Kwa hivyo niko kwenye msononeko mkubwa, ninateseka, sijibu nini? Kanipiga suala moja kubwa. Qala li, Mola wangu ameniambia hivi, limadha, kwa nini mfanya biashara wewe, kunta fi dunya, wakati ulipokuwa duniani, idha aradta, ulipokuwa unataka, antazina linnasi bidhaatahum, kuwapimia watu bidhaa zao. Kwa nini ulipokuwa unataka kuwapimia watu bidhaa zao wakati wanatoa pesa zao, limadha lam tamsah kaffata almizani, kwa nini usipanguse sahani ya mezani kwanza, kabla an tadaa fiha albadai'a, kabla hujaanza kutia bidhaa mpya mle. Kwa nini unatia tu mle kwa mle na chembe chembe nyingine zimo mle? Kosa langu ni hilo tu, hilo tu, na suala sijaipatia jawabu bado, sijibu nini. Kwa nini usipanguse sahani ya mezani kabla hujatia bidhaa nyingine kumpimia mwingine? Ulimpimia mtu maharagwe sasa hivi, wakati umeondosha maharagwe, pengine ziko chembe mbili tatu mle zimeingia. Wewe kaja mtu anataka kunde, ukatia tena mle mle. Kwa nini usifute kisahani cha mezani kile kabla antazina, kabla hujaanza kupima albadai'a, bidhaa nyingine? Hili ni suala kanitupia Mola wangu na sijui njibu nini. Undhuru ahwalana alyawma. Sasa ikiwa huyo suala lenyewe ni kupangusa kisahani cha mezani, sasa basi na tutizame hali zetu tulivyo nazo sokoni, wapi na wapi, tunavyouziana, tunavyonyang'anyana, tunavyodhulumiana, mezani zetu zikoje, vipi, zimefungwa na nini chini yake, alimradi mtu anaisukuma vipi mezani.
Tazame hali zetu tulizonazo hizi, halafu tuitake baraka katika nchi, iingie baraka, yani waishi hivi kwa baraka, kwa mapenzi, iwe kheri, salama usalimini hivi. Hicho kitu ondosha tamaa. Madhali yanafanyika haya katika ardhi, haiwezi kuingia baraka katika nchi, haiwezi kunasuka katika matatizo. Wa ahwalana, angalia hali zetu, fi aswaqina, katika soko zetu. Waman yasriku, mwingine anakuiba, kazi yake ndo tangu hiyo, anaamka asubuhi, yeye kazi yake wizi tu, ikiwa kuchomoa mfukoni au ikiwa kunyang'anya watu kwa njia ya ghilba, kuwadanganya, kutia maji na maziwa pamoja, mwingine atia hivi na hivi na hivi, makaa yaliyokuwa makubwa ya kujua pakacha, chekeche chenga ziko chini au majani mengi yako chini, alimradi haya ni mambo kawaida. Na mwingine katia moto kabisa kabisa, matunda kapiga moto kabisa, anajua kwamba hayaliki na anakwenda kuuzia binadamu, na atajisifu kwamba mjini chochote unachokipeleka utauza tu wewe, chochote kile mjini. Yaani anajisifu kabisa kabisa kwamba mjini kuna wajinga, kuna wapumbavu kule, hata kuachilia moto wewe embe changa, ndizi chinjio, vitu kama hivi, wao watakula tu, watakula tu, watanunua tu. Waman yaghush, angalia nani anayeghushu. Walhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na yule kipenzi chao ambaye pengine watamfanyia birthday kila mfunguo sita ukifika, anawaambia yaqul man ghashana falaysa minna, jamani, atakaye tufanyia khiana si mwenzetu, si katika sisi, tunamkataa, hatopata uombezi wetu siku ya Kiyama. Yani kila kitu chende safina, muuzie mtu kitu kwa kumwambia hasa, hii mali ya jana, hii mali ya juzi, hii mali iko namna kadha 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 kadha, hapa ilipo imeroa. Akichukua chukua kwa ridhaa yake. Pengine atakwambia kwamba la, saikula mimi na mnyama wangu nataka yeye ndo anapenda hii, basi kanunua kwa radhi yake pale, utabarikiwa tu. Lakini ukianza pale mayamini na kumdanganya, kikavu umeweka juu, ile roho umeweka chini. Mtume kapita sokoni siku moja, Mwenyezi Mungu akampa wahi kwenye kifurushi kimoja ambacho kizuri cha ngano. Ilikuja wahi kwamba mtume atie mkono ndani mle. Katia mkono mtume ndani mle, akakuta maji maji chini. Akamwambia muuzaji, kwa nini hilo roho seke juu na hii kavu keka chini? Ili mtu akija akaona mwenyewe kwa hiari yake, akamata chukua kitu kilichoroa. Kwa nini ukaweka kilichoroa chini, unamdanganya mtu? Ndo akasema mtume siku hiyo, man ghashana falaisa minna. Asili yake imekuja katika tukio hilo, atakaye tufanyia khiana sisi si katika sisi, tunamkataa, hapati uombezi wetu kwa kiyama. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu Bwana anaghadhibika sana mambo haya. Fayaqulu, anasema katika ghaira yake alionayo, wivu alionayo kwa viumbe vyake kufanyiwa ghina ni khiana, anaona wivu, anaumia, anaghadhibika mno. Ndo sura imekuja, sura nzima kwenye Qur'ani ikaitwa Al-Mutaffifina, sura ya wapunjao. Anasema Mwenyezi Mungu katika mwanzo wa sura hiyo, wailun lilmutaffifina, adhabu kali itawafika wenye kupunja, alladhina, wenye kupunja ambao idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wao wanapotaka kupimiwa wakati wananunua wanataka watekelezewe kamil, tena nagomba mtu mkali kabisa, bado bado haijakaa sawa, haijakaa sawa, ongeza kidogo. Yastawfuna, wanataka wakamilishiwe barabara kamil. Lakini wa idha kaluhum, wakati wanapopima wao sasa kuwauzia watu, au wazanuhum yukhsiruna, mezani zao wanazipunguza. Kama ni pishi au kibaba iko ya kununulia mbali special, ina shimo, kaifanyia shimo kitu kiingie kingi, kila ukatia bado tu, lakini yake yeye ya kuuzia kaipiga kwenye tako nyuma, imetoa nundu ndani, kwa hivyo kichwa kingi kingi, mfuto. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna ala yadhunnu, watu hawa hawafikiri hata kidogo, annahum mabuuthuna, kwamba wao watafufuliwa siku moja, liyaumin adhimin, kwenye siku kubwa sana hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku watakaosimama watu wote kwa Mola wa Mola wa viumbe vyote. Raa sahabiyu aljalilu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mbali na hilo, siku moja Abu Huraira sahaba wa Mtume alimuona rajulan, mtu mmoja, yaghushu labana, anachanganya maziwa. Yeye muuzaji wa maziwa, kamkuta red handed, yaghushu labana, Anayachanganya maziwa bilmai, kwa maji. Faqala lahu Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia, ya hadha, wewe unafanya hivyo, wewe unakwenda kuatia maji maziwa. Wewe kama unaona kuna tabu siku hizi, wanyama hawana majani ya kula, kiangazi, pandisha bei, lakini mtu ajue kama anachukua maziwa mazuri. Weka bei juu, si kitu. Waambie watu, jamani, siku hizi kuna ukame kadha kadha kadha, imekuwa tabu, ng'ombe hatoi maziwa kwa tabu, kwa hivyo kidogo bei itapanda juu zaidi. Lakini mtu ajue kwamba anachukua krimu nzuri mno ya maziwa kwa mahitaji yake alionayo. Kaambiwa daktari apate maziwa kwa muda siku kadhaa, ndio itakuwa salama maisha yake. Sasa kumbe anadanganyika maskini, yeye anaona ananunua maziwa, kumbe ananunua maji. Ya hadha, wewe, madha taqulu li rabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako? Abu Huraira anamwambia huyo mtu, madha taqulu li rabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako wewe? Idha qala laka, siku atakayokwambia wewe, khalis labana min almai wa khalis almaa min allabani. Haya, sasa hivi nitenganishie yale maji yote uliotia kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa yaepue yaeke mbali. Utamwambia nini siku hiyo Mwenyezi Mungu? Utaweza? Madha asaka an taqul, siku hiyo utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anakwambia leo nitolee maji yote uliowauzia watu kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa niwekee mbali. Utaweza kupambanua wewe? Idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza tulisema itapokuwa almaghnamu duwalan, yani watawala wataponyang'anya mali za watu kwa nguvu. Wazakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kwa watu wanaiogopa hawaitoi. Wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni kama mali ya ngawira. Kapewa mtu amana, lakini kaona kivuno, mali ya ngawira, kapewa kitu cha bure, anamrusha mtu. Lifuatalo lingine la nne, wa akrama rajulu sadiqahu. Anasema swali limekuja, lakini anasema liko nje ya mada. Kama nje ya mada nistahimilie kidogo, tajibu wakati mwingine inshallah. Kama liko ndani ya mada inshallah, lakini subiri kidogo, labda baada ya darasa nitajibu. Lifuatalo baada ya hapo, wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake, akamheshimu rafiki yake, akamtunza na kumuenzi rafiki yake, lakini waaqa abahu au ummahu, akamuasi baba yake au mama yake. Rafiki yake akawa kibindoni, anamhifadhi anamwenzi, lakini baba yake hana maana, mama yake hana maana. Yatapotokezea haya katika ardhi, basi hakuna salama. Ondoa matumaini, Mwenyezi Mungu ataipiga ardhi lazima, na atawachanganya wema na wabaya wote. Madhali kuna watu katika ardhi marafiki zao bora zaidi kuliko wazee wao, basi hakuna salama. Likitokezea hilo basi, alaisa tilka ahwaluna, je, watakataa binadamu kwamba hiyo sio hali yetu sisi? Alaisa tilka ahwaluna baada zawaji, hii sio hali yetu sisi baada ya kufunga ndoa. Alaisa alkathiru minna yattajihu ila zawjatihi, si ndio inavyokuwa wengi wetu wanaelekea zaidi kwa mkewe au kwa mumewe mtu. Wayansa abahu wa ummahu, na akamsahau babake na mama yake. Hivi ndivyo inavyokuwa, anakuwa mtu baada ya kufunga ndoa tu, baba yake na mama yake kwa wahasimu wakubwa, na anaweza kuwakubalia wachawi kwamba baba yake na mama yake ndo wabaya wasiompenda. Sasa acha alomchukulia mimba miezi 9, akamwengesha engesha, akampeleka skuli, akampeleka chuoni, akamfanyia kile kumfanyia, ati sasa akageuka kuwa ni mchawi wake, hampendi, hata kumtoa kikoa. Sasa hivi sasa ni kuwa mpenzi wake sasa hivi ni mkewe zaidi au mumewe zaidi, na wazee wake sasa ni kuwa ni wabaya wake. Sasa insha Allah tutakuja kuimaliza maudhui hii katika darasa ya kesho, kabla ya kuanza kuingia baadaye na darasa kuhusiana na mambo ya hija, Inshallah kesho tutamaliza yaliyobaki. Ni mambo manane kwa hakika, imebakia nusu hatukayamaliza. Anasema muulizaji, mtu ambaye haswa.